Bila shaka hujambo. Karibu katika ushuhuda wa kweli wa kwake dada Linda Paul Rika wa nchini Sierra Leone, aliyepata kibali cha kuonyeshwa mbingu na kuzimu na jinsi watu wanavyoteseka motoni sababu ya kujiremba. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na jacktan Msafiri. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Ustasela Joni. Karibu sana. Mambo yote yalianza tarehe 14 Februari. Nilikuwa kwenye mazishi ya marehemu rafiki yangu. Wote tukiwa katika dhambi pamoja kabla ya kufa kwake. Ingawa hatukuwa katika uhusiano, lakini tulivuta sigara pamoja, tukatabasamu pamoja na kujirusha klabu pamoja. Wakati wa mazishi ambayo yalifanyika mnamo tarehe 13 mwezi wa Februari, nilianza kusikia sauti ya ajabu ikiniambia kuwa mimi nilikuwa karibu kufa. Sikuelewa hili kwa sababu sikuwahi kusikia sauti ya aina hiyo maisha yangu yote hadi siku hiyo. Moyo wangu ulienda mbio sana, nilihisi maumivu, na kwa hivyo nikamwambia dada yangu Filda kwamba natoka nje ya jengo la kanisa. Kwa hivyo nilienda na kukaa ndani ya kiwanja cha kanisa hilo. Nilimsikia mchungaji akihubiri juu ya yule kaka marehemu. Alikuwa akisema mambo mazuri juu yake, jinsi alivyokuwa mzuri, jinsi alivyofanya hili na lile, na jinsi alivyokuwa mwema. Yaani, jinsi ambavyo mchungaji alimzungumzia wakati wa mazishi. Unapaswa kufikiria pasina shaka kwamba anapaswa kuwa mbinguni. Aisee, wachungaji hawa wanatudanganya sana. Filda wakati anatoka kanisani kukutana na mimi, nilimwambia juu ya sauti ile ya kushangaza ambayo nilikuwa nikiisikia ikisisitiza kuniambia kuwa nitakufa. Alisema ninapaswa kufanya maombi kuhusu hilo. Wakati baadaye tukirudi nyumbani, nilikuwa bado nikiteseka. Baada ya kila dakika 2 hadi 5, sauti inazidi kurudi kwangu ikiniambia nitakufa. Kwa hivyo Jumatano nzima niliteswa hadi Alhamisi 14 Februari, wakati rafiki yangu aliniita kwenda kutumia Valentine hiyo nyumbani kwake. Katika siku zingine za wapendanao, kikawaida tuliweza kunywa, kuzungumza juu ya wanaume na kufikiria jinsi ya kupata pesa kwa siku zijazo kupitia njia ovu. Kwa hivyo nilienda nyumbani kwa rafiki yangu nikitumaini kuwa nitaacha kusikia sauti ambayo ilikuwa inanitesa. Lakini wakati nilikuwa na marafiki zangu sikufurahi kama kawaida. Nilikuwa mbali aina fulani kimawazo. Sauti haikuacha kuja kwangu. Nikamwambia rafiki yangu juu ya sauti hiyo, na akasema ninapaswa kunywa zaidi, kwamba ikiwa nitakunywa pombe zaidi nitaacha kusikia sauti hiyo. Tofauti na mimi, sikujisikia kuendelea kunywa. Badala yake niliamua kurudi nyumbani. Kadri ambavyo sauti ile iliendelea kunijia katika njia nzima, wakati nikirudi nyumbani, ndio niligundua kwamba itabidi kumwambia Filda aniombee. Sikutaka kufia nje ya nyumba iwapo kama nilipaswa kufa. Kama mtenda dhambi, wakati wowote nilipokuwa nikijihisi mgonjwa, nilikuwa nikimuita Filda kuniombea. Imani yangu na kila kitu kilikuwa kwake. Sikujua nilikuwa napoteza tu muda wangu. Tafadhali, weka imani yako kwa Yesu. Kwa hivyo niliporudi nyumbani nikamwambia Filda kwamba sauti ilikuwa bado inanichesa. Akaniambia nilale ili aweze kuniandalia chakula. Unaona, Filda anaishi nami kama mama yangu. Ananijali, utafikiri mtoto mdogo. Nampenda sana. Filda aliomba na mimi akaniambia nilale na kupumzika. Lakini nilipokuwa chumbani kwangu, sauti hii iliendelea kurudi. Sikujua kama nitaiona vizuri siku inayofuata. Asubuhi iliyofuata saa 12 asubuhi, nikiwa chumbani kwangu, nilihisi kitu cha kushangaza kinanitokea. Kisha nikamuita Filda. Nilimpigia kelele ili aje, na yeye akakimbilia chumbani kwangu. Nilimwambia niombee kwani nilihisi kifo. Alisema, sitaki kutumia neno hilo kifo, lakini nikamwambia ndivyo ilivyo, kwani ni kama ninakufa. Aliniambia nishuke chini kutoka, na wakati nilikuwa najaribu kusimama, hakukuwa na uhai katika miguu yangu, na kwa hivyo nilianguka chini. Nilimsikia akimtaka mdogo wangu wa kiume alete maji. Nilikuwa nikitokwa na jasho jingi na kuhisi maumivu makali. Hakika Niliteswa na kwa maumivu makali sana. Aliwaita marafiki zangu wawili, mmoja wao alikuwa mpenzi wangu wa zamani, na walikuja na kuona hali yangu. Filda aliwaambia waombe, lakini hawakujua jinsi ya kuomba. Walikuwa wakirudia tu kila kitu ambacho Filda alikuwa akisema. Kisha nilianza kuona pepo zikiwa katika mavazi meusi, na nikamwambia Filda, wananijia na kufa mimi. Filda aliniambia nikae chini. Alisema, kaa, acha Mungu afanye jambo. Alikaa chini na mimi nikalala kwenye miguu yake. Aliniambia nirudie maneno kadhaa atakayoyasema. Yesu, unihurumie. Lakini mapepo ambayo nilikuwa nikiyaona yalikuwa yakitisha sana, kiasi kwamba sikuweza kumzingatia, niliogopa. Kisha nikapumua kwa nguvu. Ghafla nilijikuta nipo kwenye njia pana pamoja na watu wa mataifa mbalimbali wa rangi tofauti na makabila ya kila aina, wote wakitembea. Barabara ilikuwa ni pana, sote tulikuwa tukitembea kusonga mbele, na nilikuwa nikishangaa nilikuwa wapi, hawa watu ni akina nani? Lakini mahali hapo usingekuwa na akili ya kusema unataka kurudi nyuma au kuuliza maswali juu ya mahali ulipo. Utaendelea tu kusonga mbele, kwa sababu barabara ilikuwa mbele tu na kila mtu alikuwa akiendelea kusonga mbele. Hakuna mtu aliyekuwa anarudi nyuma. Tulipokuwa mahali tulipokuwa tukienda, yani kuzimu, nilishuhudia moto mkali kutoka kwa mbali. Ndipo wakati huo nikagundua kuwa nilikuwa nimekufa. Kisha tukaanza kusikia sauti za kutisha. Rehema, turehemu. Oh, kichwa changu. Oh Yesu, siwezi kuendelea kuvumilia hili. Kuwa na huruma. Na sisi wale wapya tulipofikia kuzimu, tulianza kupiga kelele pia. Turehemu, kuwa na huruma, tuhurumie. Ghafla tuliona mapepo mbele yetu yanakuja kutuchukua kwa nguvu. Kucha za yale mapepo ni kali kama sindano. Wakati unashikwa na pepo, kucha zao zitapita ndani ya mwili wako ili kukuvuta tu. Tayari unahisi maumivu makali na hapo bado hujaingizwa kuzimu. Hakika mapepo ni maovu sana. Wanatuchukia kwa shauku, hasa sisi tunaolijua neno. Ndiyo sababu ninaonea huruma hawa watumishi wa uongo wa Mungu ambao wanasema wanamjua Yesu, wako chini ya kuzimu. Wakati sisi tukiwa tuko juu kwenye moto wa kuzimu, wao wako chini ya shimo lisilo na mchanga. Mateso katika kuzimu ni mengi sana. Ndiyo maana wakati Mungu hutumia ujumbe kwao wanakataa. Huko Sierra Leone walitaka kuniua. Sikiliza ujumbe na ubadilishe maisha yako, kwa sababu Yesu alisema anawapatia neema moja ya mwisho, lakini hawataki kusikiliza kwa sababu ya matakwa yao ya ubinafsi. Hawataki kupoteza pesa hii, hawataki kupoteza kusanyiko lao la watu. Na pepo aliponishikilia, alikuwa akinivuta kuzimu. Katika kuzimu ni giza sana, hauwezi kuona chochote wala mtu yeyote. Unaweza kusikia tu sauti. Utasikia kama kitu kinakufanya kitu hivi. Unaweza kuhisi mtu akikugusa, mtu akikupiga, lakini huwezi kuona chochote kwa sababu mahali pale pana giza sana. Harufu ya kuzimu ni ya kutisha. Utasikia watu wanaendelea kulia kuzimu, wakimwomba Mungu awaruhusu warudi ulimwenguni kwa watu na waambie habari za Yesu. Pepo alinipeleka motoni. Kabla ya kutupwa motoni, aliniambia, nitakutesa kwa sababu ya mambo hayo mabaya ambayo umeweka kwenye mwili wako. Alisema, nitaanza na kichwa chako. Na nikauliza, nimefanya nini na kichwa changu? Akasema, nywele hizo za bandia. Watu nyie mnalo neno. Watu nyie mnajua Mungu. Watu nyie mnamjaribu Mungu. Watu nyie mnaijua njia iliyo sahihi. Lakini mmechagua kuja hapa na kuonana na sisi. Tutawashughulikia. Kisha nilianza kukumbuka vitu vyote ambavyo nilikuwa nimefanya, na sasa nilikuwa naomba rehema, na ibilisi akaanza na kichwa changu motoni. Uko kwenye moto, utateseka kwenye moto. Moto unakuunguza. Moto wenyewe sio kama huu wa kawaida unaoona kila siku duniani. Huo moto ni kama dimbwi la kuogelea. Unapoingia motoni, unaonekana kama kikongwe wa miaka 10,000. Mwili wako utaoza, lakini moto utayeyusha mwili wako kama plastiki na utasafishwa tena. Ndiyo maana Mungu anasema ni moto wa milele.
Shetani alianza kunitesa kutoka kichwa changu. Unajua, tunatumia sindano na uzi kushona mapambo kwenye vichwa vyetu hapa duniani. Kuzimu hutumia chuma kana kwamba ndio sindano. Walitumia chuma kutoboa kichwa changu. Nilihisi maumivu na nikalia, hii jamani, hii imezidi sana. Oh, kichwa changu. Na wakasema hatujamaliza bado, tunakuja kwenye jicho, kwenye kope na nyusi. Ikiwa una binti ambaye anavaa vitu hivi vya bandia na hautaki kumpoteza, anza kulia kwa Mungu sasa, kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye alikufa na nilimuona kuzimu. Anaomba kwa Mungu kwamba amruhusu baba yake mzazi aje kuzimu, kwa sababu baba yake alijua ukweli lakini hakuwaonya. Alikuwa akiwanunulia suruali, akawapa pesa kutengeneza nywele zao. Alisema anataka baba yake naye apelekwe kuzimu. Mashetani walianza kuniondoa macho yangu, wakayachomoa kwa chuma cha moto, kama vile ambavyo huwa wanaremba kope zetu. Ndivyo walivyoweka chuma cha moto makali ndani ya macho yangu. E Mungu, tuhurumie. Tafadhali, watu wangu wasiende kuzimu. Tafadhali usiende kuzimu. Kuzimu ni halisi. Nilikuwa mmoja wa watu hao ambao walisema kwamba kuzimu haipo. Ndiyo, sababu Mungu alinipitisha kuzimu. Kuzimu ni halisi. Hakuna mtu anayeweza kuielezea kuzimu, kwa sababu kuzimu ni mahali pa mateso makali. Usiende kuzimu. Usiruhusu sigara au bia tu ikupelekee kwenda kuzimu, au nywele ambazo unaweza kununua mwenyewe zikakupeleka kuzimu. Utasikia wakati Yesu atatuambia kuwa unaenda kuzimu kwa sababu ya hereni. Hereni tu, suruali tu. Tafadhali, amini ni kweli. Hawa watumishi wa Mungu hawazidishi ukweli wa Biblia, wanasema ukweli. Kwa ukweli, ikiwa mchungaji wako anakuambia mambo haya kanisani kwako, anasema ukweli. Usivae vitu hivi, usiulize ulize maswali na usibishe. Baada ya kumalizana na macho yangu, wakahamia kinywani mwangu. Kwa sigara zile nilizokuwa nikivuta, maneno mabaya niliyokuwa nikitamka, kwa pombe zile nilizokuwa nikinywa. Hawa mashetani watatufanyia mabaya ya kila aina. Wanaweza kutumia nyundo, spana kupiga meno yako. Watavuta ulimi wako na kuukata. Nao watakupa bia unywe, ambayo wakati unakunywa utagundua ni tindikali. Unapokuwa duniani na ukanywa tindikali, jinsi utakavyohisi ni jinsi utakavyohisi kuzimu. Wakati nikinywa ile tindikali, nilidhani ni pombe, kwa sababu kuzimu ni mahali pa moto sana. Koo langu hadi tumbo langu na sehemu zangu za siri zilifunguliwa, zilikuwa zikiyeyuka. Bila shaka unafahamu vile tindikali hufanya inapoharibu kitu, ndivyo ilivyoniharibu. Nilipiga kelele na kulia kwa huruma, nikimuuliza Mungu, kwa nini aliniumba kwanza? Nilimuuliza ikiwa alijua hilo ndio kusudi lake, kwa nini aliniumba? Asingeliniumba. Na kisha walikuja kwenye sehemu zangu nyeti kwa uasherati ambao nimefanya. Ikiwa umeolewa, ikiwa bado una mpenzi, ikiwa haujaridhika na mume wako, ikiwa wewe ni mwanamke single unayehama kutoka kwa mwanamume mmoja kwenda kwa mwingine, tafadhali usifie katika dhambi ya aina hiyo. Mashetani hao walipanua miguu yangu, walitumia vitu vyenye ncha kali kuchomeka na kutoa ndani yangu. Matiti yangu, tumbo, kila kitu ndani yangu kilikuwa kinatoka nje. Nilihisi maumivu. Na kuna minyoo ambayo hula nyama kuzimu. Niliporudi duniani, nilimuuliza mchungaji wangu juu ya hilo. Alisema iko katika Biblia. Wakati kiumbe huyo anakuuma, ni sawa na hapa duniani, mbwa atakavyokung'ata ndivyo unavyohisi. Kuna mateso makali kuzimu. Pepo wako juu yako na minyoo iko juu yako, moto uko juu yako. Utalia sana, utahisi maumivu, utasikia mwingine akipiga kelele za kuomba rehema, na huku mwingine akipiga kelele za maumivu, na kuna kelele za mchanganyiko kila mahali kuzimu. Nilikuwa kuzimu, niliteswa. Watu wengine huenda kuzimu na mbinguni na wameona moto, wamerudi wakishuhudia na watu wanaogopa. Mimi nilikuwa kuzimu, kwenye moto wa mateso. Moto huu ni halisi. Wakati nilipokuwa mbinguni, wakati Mungu alinipeleka mbinguni, nikasema moyoni mwangu, sitaki kurudi. Namshukuru Mungu niliokolewa kutoka kuzimu baada ya uchungu mwingi na mateso. Ninamshukuru Mungu kwa kusikia kilio changu Namshukuru Mungu kwa agano lake alilofanya nami. Namshukuru Yesu kwa kunionyesha rehema zake. Ujumbe wa Mungu kwa Wakatoliki na Mashahidi wa Yehova. Wakatoliki, Mariam sio mwombezi wenu mbinguni, bali ni mlezi wa watoto na mtu wa kawaida kama sisi. Wanapaswa kumwabudu kwa imani na usafi na lazima wafuate mafundisho sahihi. Yeye sio Mungu aliye na mkono wa kuokoa. Wanaongoza watu kuzimu. Wao ni sawa na washirikina, na Wakatoliki wako kwenye mizimu. Alisema, ikiwa utatubu, toka katika huduma ya Katoliki, waambie wahubiri ukweli. Wako katika ushirikina na nguvu ya uchawi, hawahubiri neno la Mungu. Alisema wanapaswa kutubu. Kuhusu Mashahidi wa Yehova, wanapaswa kuacha kuwadanganya watu wa Mungu na mafundisho yao ya uongo. Alisema, sio wangu, wamechoka na wanaongoza watu wao kuzimu. Watu kuzimu wanalia. Wanasema wanapaswa kuambia watu wa Mashahidi wa Yehova ambao wanasema kwamba hakuna kuzimu, wanadanganya. Kuzimu ipo. Ujumbe wa Mungu kwa wanawake. Yesu alisema, unarudi ulimwenguni, nenda kawaambie watu, mke yeyote wa askofu, mke yeyote wa mtumishi wa Mungu, mke wa mtu yeyote wa Mungu wa ishara na maajabu, mke yeyote wa mchungaji anayevaa mawigi, nabii yeyote wa kike, hata kama atatabiri na kuponya maelfu ya watu huku amevaa wigi, hatamuona Mungu. Mwanamke yeyote ndani na nje ya kanisa anayevaa suruali, mawigi, sketi fupi, kope bandia, heleni, meno ya dhahabu, kucha za bandia, kujichubua na mikorogo, kupaka rangi nywele, hawatauona ufalme wa Mungu. Kukali nywele, kuziwekea dawa, kutaka zionekane nyepesi na nzuri. Mtu yeyote anayefanya hili hatamuona Mungu. Huu ni mtihani ambao Mungu anatupa. Soma sana ili upasi mtihani. Yesu anatupenda sana kiasi kwamba anavujisha majibu ya mtihani. Mtihani ni mgumu sana, huwezi kutoboa bila kuvujishwa. Sasa Yesu anavujisha siri za hawa watumishi bandia wa Mungu, za mambo haya mabaya, mambo haya yanakuweka mbali na utukufu wa Mungu. Yesu anakuambia sasa kwamba haya ni maovu, imevuja sasa. Chukua na ujisomee vizuri, chukua na ujifunze vizuri. Chonde chonde, mama zangu, dada zangu na ndugu zangu mlioko, tafadhali mnisikie. Wanaume kwa ujumla, haswa vijana ambao husokota nywele, yani dreads. Moja ya pepo niliwaona kuzimu wanasokota nywele. Mitindo ya kunyoa nywele ikiwemo denge, suruali za kuchanika, kupiga mitepesho, kuvaa heleni, kuweka rangi ya nywele, kulala na wanaume wenzako na wasichana wanaopenda kujirusha klabu, kunywa pombe, kuvuta sigara, kuchora tatuu. Ikiwa hutabadilika na kuja kwa Mungu sasa, utaishia kuzimu. Hakuna huruma. Ikiwa hamtatubu, enyi vijana wa kiume, ninazungumza nanyi. Eti mnasema ni mtindo. Nyie vinyozi ambao mnakata pande mbili za nywele na kuacha za katikati, hizo ni staili za kipepo. Usifanye hivyo. Acha kuangalia mitindo ya kidunia. Kuwa mwanaume mwenye hekima. Eti unapunguza suruali yako, unachora tatuu mwili mzima, unavaa hereni na unaremba nywele zako. Unataka kuwa kama mwanamke. Wavulana wengine nchini Sierra Leone siku hizi wanapaka rangi midomo yao ili iwe nyekundu, pink. Kuwa mwangalifu, unaelekea kuzimu, unajipeleka kuzimu mwenyewe. Kuwa mwangalifu. Ujumbe wa Yesu kwa ulimwengu wote. Na wakati Yesu alisema ni wakati wa mimi kurudi duniani, shetani akamwambia Yesu, Yesu, unapoteza muda wako bure. Alisema, watu wako uliowafia nimewakamata kwa unabii. Mambo haya unafanya kuwachukua watu kuja na kuzimu na mbinguni. Haijalishi unafanya nini, hawataamini kwa sababu wamekamatiliwa. Ndipo Yesu akasema, nenda ukawaambie watu wangu, sitabadilisha neno langu kwa mtu yeyote anayeshindwa kufanya mapenzi yangu. Watumishi wa Mungu ambao wameshindwa kuhubiri ukweli wangu wote, kusikiliza maonyo yangu na kubadilisha njia zao, na wanawake ambao wanakataa kubadili mionekano yao na kuvaa kwa heshima. Hakuna mtu anayekataa kutii ukweli wangu, wote atakuja mbinguni. Na ndiyo maana alitupatia Biblia. Lolote unaloambiwa kanisani na ukalitilia mashaka, muulize Mungu na umwambie Mungu, nionyeshe ikiwa jambo hili ni kweli. Ikiwa utaikosa mbingu, ndugu zangu, mabibi kwa mabwana, kuzimu ni chungu sana, utajutia maisha yako duniani. Na wakati Yesu aliposema Baba Ibrahimu anileta nyumbani na Baba Ibrahimu alikuwa akinirudisha duniani. Watu hawa wawili, Baba Ibrahimu na Baba Musa, ninawapenda kwenye Biblia. Nilikuwa siku zote nikifikiria kuwaona na ninafurahi Yesu akaruhusu niwaone. Baba Ibrahimu alikufa maelfu ya miaka iliyopita, lakini bado ni mdogo kwa sasa, kama mtoto mchanga. Ni mchanga na safi kwa sababu ya utukufu wa mbinguni. Mbinguni hakuna kuzeeka, hakuna kuugua, hakuna msongo wa mawazo. Baba Ibrahimu alinipa neno la ujasiri na sio ujumbe. Baba Ibrahimu hakunipa ujumbe bali neno la faraja tu. Alisema, binti yangu, waambie watu ulimwenguni kwamba shetani ni mwongo. Waambie wamwamini Yesu. Wakati umekaribia, tunafanya maandalizi kwa ajili yao. Tafadhali waambie, tunawataka wote wafanye wamwamini Yesu. Shetani ni mwongo. Maonyo yote ambayo Yesu amekupa, waambie wayamini, sio uongo. Alisema, tafadhali waambie. Kisha nikagundua nilikuwa duniani na familia yangu, na tangu wakati huo Mungu amekuwa akinitumia, akiniambia unabii. Nitatabiri na kuambia watu, na wakati wowote akitaka kuniambia jambo, ananiambia. Lakini mapepo yalinipiga vita kwa sababu jambo hili lilinitokea Ijumaa, Jumamosi na Jumapili usiku. Mapepo yalipigana nami, maelfu yao ambao hayataki mimi kutoa ujumbe huu, kwa sababu wanajua wanawake watabadilika, wanaume watabadilika, wachungaji watabadilika, watu ulimwenguni watabadilika. Na vijana wa Sierra Leone wamemgeukia Mungu. Watu wa Mungu wanabadilika. Wachungaji wengi wanabadilika. Baadhi yao walisema, tunaamini Mungu asingetutumia sisi pia kwa sababu tunaogopa kuambia watu ukweli wote, kwa sababu tunaogopa ikiwa tutahubiri utakatifu, watu wataondoka kanisani. Kwa hivyo sisi pia tulipunguza ukweli. Lakini sasa tutasimama utakatifu. Kwa hivyo namshukuru Mungu na najua Mungu atafanya hivyo pia katika maisha yako. Asante. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Na huo ndio mwisho wa ushuhuda wetu. Ushuhuda wa kweli wa kwake dada Linda Paul Rika wa nchini Sierra Leone, alipata kibali cha kuonyeshwa mbingu na kuzimu na jinsi watu wanavyoteseka motoni sababu ya kujiremba. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili naye Jacktan Msafiri. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Ustasela Joni. Unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Promover TV. Na kwa mawasiliano, ama una ushuhuda ama unataka kuchangia ili kuwezesha huduma hii ya ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi 0766294335 au 0784074462. Kiunganishi yani country code ni alama ya kujumlisha 255 Tanzania. Asante kwa kufuatilia na nikutakie siku njema. Kwa heri.